Yes, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu, karibu tena kwenye chaneli yetu ya hii. Ni taarifa iliyotolewa leo tarehe 14 mwezi wa 10 2023 inayowahusu watumishi 5740 waliopata vibali vya uhamisho. Sasa moja kwa moja nikusomee taarifa hii hatua kwa hatua. Orodha ya watumishi 5740 waliopata vibali vya uhamisho kwa maombi ya kuanzia mwezi Januari mpaka Julai 2023. Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Adolf Ndunguru ameridhia kufanyika kwa uhamisho wa watumishi 5740 walioomba kuhamia kwenye halmashauri mbalimbali nchini. Bwana Ndunguru amesema ofisi yake imefanyia kazi maombi yote ya uhamisho yaliyowasilishwa kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Julai 2023. Aidha, amewataka watumishi waliokuwa katika orodha ya uhamisho katika tangazo lililotolewa tarehe 21 Januari 2023 na hadi sasa hawajapata vibali vya uhamisho wafike kwenye ofisi za halmashauri zao kwa kuwa vibali hivyo vimeshatumwa. Pia amewataka watumishi wote waliopata uhamisho kwa kubadilishana kuwa hawaruhusiwi kuomba kufuta uhamisho baada ya barua za uhamisho kutoka, kwani tayari mtumishi anayebadilishana naye amesharipoti katika kituo kipya cha kazi. Halikadhalika, amesisitiza kuwa watumishi wote waliopata vibali vya uhamisho kusubiria barua kwenye halmashauri zao na sio kwenda ofisi ya Rais TAMISEMI kufuata barua hizo. Pia amewataka wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa kutoa vibali vya uhamisho kwa watumishi hao waliokamilisha mchakato wa kupata vibali vya uhamisho, kwani uhamisho ni haki ya kila mtumishi. Mwisho, amewataka watumishi wote wanaoomba uhamisho kuzingatia taratibu zote za uhamisho kama ilivyoainishwa kwenye waraka wa watumishi namba 2 ya mwaka 2018 na maelekezo ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi iliyotolewa kupitia barua yenye kumbukumbu namba hizo hapo tarehe 11 Agosti 2023. Orodha ya watumishi waliopata vibali vya uhamisho inapatikana kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ni www.tamisemi.go.tz. Imetolewa leo tarehe 14 mwezi wa 10 2023. Unaweza kuangalia orodha hii, lakini pia orodha hii ipo moja kwa moja kwenye ukurasa wa TAMISEMI ambao ni www.go.tz. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, unaweza ukalike, ukacomment